Naam, siku mbili tu baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake Bwana Rigathi Gachagua, kwa kweli wabunge washirika wa chama cha Jubilee waliweza kupaswa kukabidhiwa na hatua kali ya kinidhamu Ijumaa walikokabiliwa na nyadhifa mpya katika chama cha Jubilee. Hii ni baada ya wabunge hao kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Bwana Rigathi Gachagua, kinyume na kama ilivyokuwa hapo awali. Sote tunafahamu ya kwamba Sabina Chege aliweza kuwa katika mrengo Azimio la Umoja, ila aliweza kwenda na kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Sote tunafahamu ya kwamba ni kinyume na hisia za mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kulingana na ripoti iliyoangaziwa na kiwango cha Jumamosi ambacho kimeweza kuweka wazi ya kwamba Kanini Kega ataweza kufanya kazi kama katibu mkuu katika mrengo wa Jubilee. Hii ni baada ya mkuu wa zamani Jeremiah Kioni kutolewa katika wadhifa huo. Kando na Kega, Adam Kayani na Rachel Nyamai waliweza kupewa makala ya kuhudumu kama kaimu mkuu mwenyekiti na kaimu mweka hazina katika taifa hilo la mtawalia. Wengine ni pamoja na mbunge aliyeteuliwa Mheshimiwa Sabina Chege pamoja na Irene Njoki wa eneo bunge la Bahati, naibu spika wa Senate Profesa Margaret Karama na wanawake wa Nyamira ambao watakuwa wakihudumu katika bodi ya usawa wa kijinsia wa chama cha Jubilee na cha NES. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo ataweza kuhudumu kama mwanachama wa bodi hiyo kuu, Wilson Mwangi kama kaimu mwenyekiti wa kitaifa katika wadi hiyo. Kwa kweli aliweza kuweka wazi kuhusu mabadiliko hayo ambayo aliweza kuyatekeleza. Mabadiliko hayo yaliweza kutekelezwa baada ya Mheshimiwa Jeremiah Kioni siku ya jana kunyang'anywa wadhifa aliokuwa nao hapo awali. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu mabadiliko haya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.